Watoto jamani.
Angeeleza. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ameshuka kusimamisha huo msiba. Anamwambia yule mama, shusha. Mama analia, anamwambia wewe mama, weka jeneza chini. Haikarabasaya. Anaangalia, anamwambia yule kijana, kijana amka wewe, amka, sio wakati tena wa kufa. Nami nakutangazia wewe mtu wa Mungu unayenisikia, huu sio wakati wa wewe kufa, si wakati wa kufa kwa biashara yako, si wakati wa kufa kwa huduma yako. Hautakufa, maana ameshuka mwanaume. Shaka. Hebu tusome andiko hili lingine la mwisho. Nampenda sana huyu Yesu jamani. Yesu ana huruma. Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka 44. Naipenda hii story sana. Naipenda hii story sana. Naipenda hii story sana. Kuna watu wameshikilia vitu wanahisi kwamba hivyo vitu ndio vitawasaidia. Sikia nikwambie, hatusaidiwi na dini sisi, wala dini haitupi tiketi ya kwenda mbinguni. Kama ingekuwa dini ndio tiketi ya kwenda mbinguni, sisi wengine tusingeokoka sisi. Tungebaki na madini yetu, tungebaki na madhehebu yetu. Lakini dini haitupeleki mbinguni, mtu wa Mungu. Na ndio maana sisi hatujakuletea habari ya dini wewe unaitusikia. Kitabu cha Yohana sura ile ya 11. Basi Yesu, nitasoma. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiniamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sana miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Akaenda zake.
Subiri nikwambie mtu wa Mungu, anaposhuka huyu kusimamisha msiba, hahitaji historia ya nyuma yako, hahitaji kujua umepitia nini. Alipofika Martha anamwambia, Bwana, huyu mtu ana siku 4. Yesu akamwambia hapana. Yesu hataki kujua ni siku ngapi tangu ugonjwa umeanza, hataki kujua ni muda gani tangu biashara yako umefilisika, hataki kujua. Anachotaka kujua ni kwamba sogeza hilo jiwe tu. Kuna jiwe ambalo linawatesa Watanzania wengi sana. Jiwe la udini linawatesa watu wengi. Jiwe la vyeo linawatesa watu wengi. Mtu akishajiona yeye ni kiongozi fulani kwa dini fulani, anaona mimi ni mtu wa juu. Hilo jiwe limesumbua taifa. Hilo jiwe limelitesa taifa. Wanakufa pole pole kwa sababu wamegoma kutoa majiwe. Yesu anamwambia Martha, Martha, sogeza jiwe. Martha anasema, Baba, siku ya 4 ananuka. Yesu hataki kujua. Anaposhuka kusimamisha msiba, hataki kujua historia yako, hataki kujua imeanzia wapi. Anachotaka kuona ni juhudi yako ya wewe kusogeza hilo jiwe.
Amen.
Ni juhudi yako kusogeza hilo jiwe. Kweli ni Mkristo, ni kweli, lakini bado unasumbuliwa, unakabwa usiku. Sogeza hilo jiwe la udini, jione kwamba wewe hauna dini tena. Alafu umpe nafasi huyu Yesu, umpe nafasi huyu Mungu. Liliposogezwa jiwe, mwanaume aliita, Lazaro toka. Hivyo hivyo akiwa ananuka, hivyo hivyo akiwa ni